Mheshimiwa Rehema Migila, jiandae Azza Hamad.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi nami jioni hii nichangie hotuba iliyopo mbele yetu. Lakini awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha jioni ya leo kuwa nanyi jioni hii. Lakini pia nipende kuwashukuru wanachama cha Wananchi CUF, kwani kwa kupitia wao kwenye mkutano wetu wa 7 tuweza kumchagua mwenyekiti wetu Mheshimiwa Ibrahim Haruna Lipumba kuwa mwenyekiti wetu mpya wa chama cha Wananchi CUF. Hakika wana CUF tunaweza, na Profesa Lipumba ndio mwenyekiti wetu halali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijielekeze moja kwa moja kwenye mada. Mimi nitajikita zaidi kwanza kwenye upandishwaji wa mishahara wa watumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli ulio wazi kwamba tangu serikali ya awamu ya 5 ingie madarakani, watumishi hawa wa umma hawajaweza kuongezwa mshahara wao. Na itambulike kwamba annual increment ni takwa la kikatiba kwa mujibu wa standing order. Lakini wafanyakazi hawa wa Tanzania, watumishi hawa wa Tanzania kwa miaka 3 mfululizo hawajaongezwa mshahara kama katiba inavyosema. Sasa tunataka tujue ni lini sasa serikali yetu itawaongeza mishahara hawa watu ambao wamekuwa wamefanya kazi katika mazingira magumu, wanafanya kazi pasipo na motisha wa aina yoyote. Tunataka tujue ni lini serikali itawapandisha hii mishahara. Lakini nataka niiulize serikali, kwa sababu kupandisha mishahara ni takwa la kisheria. Je, iko tayari sasa kuwapa mishahara yao kwa mkupuo ambayo wa delay kwa miaka 3? Swala jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nijikite kwenye vitambulisho vya wajasiriamali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli alitoa vitambulisho 670,000. Lengo ikiwa ni kuwatambua hawa wajasiriamali wadogo, lakini pia ni kuwatafutia mahali ambapo watafanyia biashara zao pasipo kubugudhiwa kwa aina yoyote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sikudhani kama hili lilikuwa ndio hitaji lao haswa la kuwatambua hawa wafanyabiashara wajasiriamali wadogo. Nasema haya ni kwa sababu kwamba wafanyabiashara hawa kwanza wanatakiwa walipe 20,000 ambayo baadhi yao ni kubwa mno. Unamkuta mama anauza mboga mboga, mtaji wake ni shilingi 3,000, lakini unamtaka mjasiriamali huyu mdogo alipe shilingi 20,000. Anaitoa wapi? Hata kama tunataka tuongeze mapato, sio kwa namna hii. Mimi nafikiria serikali ifanye tathmini, itambue, je, hawa wajasiriamali wadogo wanahitaji kutambuliwa au wanahitaji mitaji? Lakini bado wajasiriamali wadogo hawa, pamoja na kwamba lengo ni kuwatambua na kuwatafutia mahali pa kufanyia biashara, lakini bado maeneo kufanyia biashara hawana, wanatembea hovyo, na bado huko mitaani wakitembea wanasumbuliwa na migambo. Bado watendaji wetu huko wanawasumbua. Kwa hiyo niombe serikali sasa iweze kutimiza lengo lake la kuwatambua, lakini pia iwaweze kuwatafutia mahali pa kufanyia biashara ili waweze kufanya biashara kama wafanya biashara wengine. Lakini kama itawezekana, serikali tunaiomba, hii 20,000 ni kubwa sana. Hawa wafanyabiashara waweze kupunguziwa, waweze kuendana na mitaji yao. Swala jingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni swala la upandishwaji wa vyeo na madaraja kwa wafanyakazi, especially walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kupandishwa daraja kwa walimu hawa sasa hivi limewekewa masharti magumu sana. Leo hii walimu wanaambiwa utapandishwa daraja kwa kuangalia bajeti ya serikali, lakini pia wataangalia performance appraisal ya huyu mwalimu, lakini pia wataangalia uwezo wa halmashauri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua wazi kabisa vyanzo vingi vya mapato vimechukuliwa na serikali kuu. Baadhi ya halmashauri nyingi hazina vyanzo vya mapato vya kueleweka. Kwa hiyo kama hizi halmashauri hazina vyanzo, leo tunawaambia hawa wafanyakazi watapandishwa kwa kuangalia bajeti ya halmashauri. Ni lini hawa walimu sasa au halmashauri zitaweza kujikidhi mpaka ziweze kuwapandisha hawa walimu wa daraja? Lakini pia tunaposema performance appraisal, kazi ya mwalimu ni kufundisha, lakini swala la kusema kumpima kwa kuangalia wanafunzi wamefaulu kwa kiasi gani, hilo swala halimuhusu mwalimu.
Mimi nafikiria hivi vigezo vilivyowekwa kwa ajili ya kumpandisha huyu mtumishi, mimi naomba viangaliwe kwa jicho jingine tena, kwa sababu hivi ni kumbana na kumpotezea haki zake. Swala jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuangalia swala la posho za wenyeviti wa mitaa na vitongoji. Kama walivyosema wenzangu, hawa wenyeviti wa mitaa na vitongoji ndio viongozi wa kwanza katika maeneo yetu. Hawa watu wanasumbuliwa usiku kucha, watu wakipigana huko na wake zao kwa mwenyekiti wa mtaa. Mtu amekosea njia, amepotea kwa mwenyekiti wa mtaa, amlishe, amfanyie kila kitu, lakini mtu huyu hana posho, hana nini. Halafu leo nilimsikia Mheshimiwa Waitara pale anasema ni kazi ya kujitolea na wafanye hivi kwa wale namna nini nyingine. Kama serikali imepanga hadi bajeti ya kuweza kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, ina maana tunawatambua hawa watu, lakini leo hii tunasema ni kazi ya kujitolea. Kama ni kazi ya kujitolea, basi kulikuwa hakuna haja ya kutenga hata bajeti kwa ajili ya uchaguzi wa kuwachagua hao viongozi. Ninaiomba serikali iwatambue hawa watu, wao ndio wanafanya kazi kubwa na ndio hata sisi tunakopatia kura zetu huko. Naomba tuwaangalie hawa watu kwa jicho la tatu. Swala jingine ni swala la elimu bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la elimu bure ni zuri sana. Kwanza limeweza kusaidia watoto wa kimaskini waweze kwenda shule kwa wingi, lakini pia wazazi wamepunguza baadhi ya gharama kwa elimu bure. Lakini hili swala la elimu bure haliendi sambamba na uongezekaji wa miundombinu. Sasa hivi asilimia ya wanafunzi imekuwa ni kubwa sana, lakini miundombinu ni ile ile, madarasa yale yale, matundu ya vyoo yale yale. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunakuwa tunajisifu tu tuna elimu bure, elimu bure, ili hali tunachofanya pale ni kuongeza idadi ya watu, ya wanafunzi, lakini quality education haipo. Ili tuweze quality education ni lazima basi hii elimu bure iendane sambamba na ongezeko la wanafunzi. Nikirejea hapa hapo, ninaiomba sasa serikali yetu especially TAMISEMI na Wizara ya Elimu. Kumekuwa kuna matatizo sana sasa hivi, wanafunzi wengi wamechelewa kuanza kidato cha kwanza kwa sababu madarasa yalikuwa hayapo. Na ndio maana wadau wengi wa elimu wamejishirikisha kwa njia moja au nyingine kuhakikisha madarasa yanapatikana. Sasa niombe serikali, kama kweli tunataka tuweze kuboresha elimu yetu, tutumie takwimu za maoteo. Takwimu zipo, zinafanya kazi gani? Kama kweli takwimu zinafanya kazi, leo serikali ingekuwa haina mzigo wa kujua wilaya fulani kuna upungufu wa madarasa wala nini, ni kwa sababu tu hazitumiki hizi takwimu za maoteo. Swala jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la TASAF. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaelewa kabisa kwamba TASAF ni mpango wa kunusuru kaya zilizo maskini, na mradi huu ni mradi unaofadhiliwa na mashirika ya nje ya nchi. Lakini nachokiona kwenye TASAF, bado hatuna nia ya dhati kabisa ya kuwasaidia hawa watu wenye kaya maskini. Unajikuta pesa anayopata mtu wa Dar es Salaam ni sawasawa na mtu anayopata mtu wa Ulindwanoni huko Kaliua. Tuelewe kabisa kwamba tuna lengo la kusaidia hizi kaya maskini, lakini wao kaya maskini wanakaa maeneo tofauti yenye mahitaji tofauti. Hasa kama tunawapa pesa ambayo inatolewa kwa kiwango kile kile kwa maeneo yale yale, tunakuwa hatufanyi sawa. Dar es Salaam leo
Asante.